Katika taarifa ifuatayo tunaangazia baadhi ya ahadi zilizotolewa katika manifesto za vyama tangu wakati wa National Rainbow Coalition, yani NARC, mwaka wa 2002 ambayo iliuangusha utawala wa rais mstaafu Daniel Arap Moi. Tazama. Ule wakati wa kuweka wazi mipango itakayomfaidi mwananchi iwapo chama fulani kitaingia uongozini umewadia. Kila chama au muungano ukieleza nguzo wanazothamini wakiwa na matumaini zinaandamana na za idadi kubwa ya wananchi.
I believe that however treacherous the seas, the Kenyan people know the way that we must take. I believe that with God's grace and with the strength, ingenuity, and determination of our people, we will and can arrive safely at our journey's end.
Tunataka serikali ambayo itaweza kuleta mabadiliko kwa maisha ya wananchi wa Kenya. Serikali ambayo itaweza kufufusha uchumi ambayo imeporomoka. Serikali ambayo itaweza kuimarisha elimu kwa watoto wetu, ambayo itaweza kumaliza umaskini katika nchi yetu, ambayo itaweza kumaliza ufisadi na hujuma ya mali ya umma.
Hata hivyo, mara tu wanapoingia uongozini, inaibuka kuwa ahadi hizo sio rahisi kutekeleza kama walivyodhania.
Alafu mtu atakuja hapa awaambie msijali, mupitishe tu hii katiba, kuna siku tutabadilisha.
Hii habari ya katiba tulijua kuna mchezo mbaya, ndio tukaanza Katiba Watch.
Ile mimba ambayo tulipeana kule Bomas, wakaja wakaingia ndani na kisonono, wakaambukiza kivyeko kisonono hiyo. Sasa hiyo ndio ikaharibu mimba. Sasa hii mtoto ambaye ametoa zile ambayo tulitunga kule Bomas. Unaona hiyo?
Katika uzinduzi wa manifesto ya chama cha NARC mwaka wa 2002, vyama 13 vilivyoungana kwa minajili ya kuondoa utawala wa rais mstaafu Daniel Arap Moi uongozini viliazimia kudumisha demokrasia na kuboresha haki za mwananchi. Miongoni mwa ajenda walizoratibu zilikuwa kuunda na kupitisha katiba mpya katika siku 100 baada ya kuingia uongozini, kufufua uchumi, kuimarisha elimu, kutoa nafasi za ajira nusu milioni kila mwaka, kumaliza ufisadi na umaskini. Elimu ya bure kwa watoto wa darasa la kwanza ilitekelezwa mara moja. Uchumi ulikuwa kwa kiasi, lakini katiba ikachukua muda mrefu zaidi ya siku 100 walizoahidi.
Jubilee! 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 Jubilee!
Muungano wa Jubilee uliohusisha vyama vinne, TNA ya Uhuru Kenyatta, URP ya William Ruto, NARC ya Charity Ngilu na Republican Congress ya Najib Balala, nayo ilizindua manifesto walioahidi kuitekeleza kikamilifu. Nguzo tatu ziliangaziwa. Chini ya umoja, maelezo ya utekelezwaji wa ripoti ya TJRC yaliwekwa bayana kuonyesha nia ya kuponya vidonda vilivyosababishwa na tawala za nyuma, ahadi ambayo hadi sasa haijatekelezwa. Uajiri katika nafasi za umma ukatajwa kujumuisha jamii zote, wasiojiweza, vijana na wanawake. Hapa pia suala la kusawazisha wananchi kwa kuboresha huduma za msingi kama afya na elimu zikaangaziwa. Lakini ahadi hii imekuwa ngoma kutekeleza, kwani migomo ya madaktari, wauguzi, walimu na wahadhiri imeashiria changamoto zaidi, haswa kutokana na utekelezwaji wa ugatuzi kupitia katiba mpya. Chini ya uchumi, Jubilee iliahidi kupunguza utumizi mbaya wa fedha na kupambana na ufisadi, kuboresha hazina ya vijana na kuhakikisha 10% ya biashara za serikali zinatekelezwa na vijana, kutoa nafasi milioni 1 za ajira kila mwaka, kuboresha utalii na kuhakikisha kila Mkenya ana stima ifikapo mwaka wa 2020. Usambazaji wa umeme kwa wananchi imekuwa mojawapo ya ahadi Jubilee inajigamba imetekeleza kwa kiasi kikubwa ikilinganishwa na tawala za nyuma.
Katika nguzo ya uwazi, la msingi likawa kupambana kikamilifu na ufisadi kwa kuipa nguvu tume ya maadili na kupambana na ufisadi EACC ya kuhakikisha wanaoshtakiwa wanapigwa marufuku katika kufanya biashara yoyote na serikali. Hata hivyo, licha ya baadhi ya mawaziri kufutwa kazi na wengine kuhamishwa kutoka wizara moja hadi nyingine, suala hili limekuwa donda sugu kwa serikali. Japo ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa, serikali ya sasa kwa kiasi kikuu imetekeleza ahadi ya kujumuisha dijitali katika utendakazi wake kama ilivyoahidi. Lakini hiyo dawa haijatosha na uamuzi wa kama chama au muungano unastahili kupewa nafasi ya pili kumaliza ajenda inazoratibu wanapoomba kura inasalia na wananchi. Mashirima Kapombe, KTN News.